بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، tuliangazia katika majlis iliyopita, walillahi alhamdu wal minna, faslan jadidan wa huwa ma yataallaqu bishirki al-asghar, fasli nyingine mpya ambayo kwamba yafungamana na shirki ndogo, na tukaelezea walillahi alhamd maana ya shirki ndogo, nayo ni kila shirki ambayo kwamba imeitwa katika sheria ya Kiislamu kuwa ni shirki, lakini haijafikia daraja ya shirki kubwa. Kullu ma sumiya fi shari'atina shirkan wa lam yablugh darajata ash-shirk al-akbar, ni kila jambo lililoitwa na sheria yetu kuwa ni shirki lakini haijafikia kiwango cha shirki kubwa. Hiyo ndio maana ya shirku al-asghar. Tukapiga baadhi ya mifano kama vile ar-riya, mtu kufanya jambo kwa ajili ya kuonekana, iyadhan billah, na vile vile kwa ajili ya sum'a, mwanadamu kufanya jambo au ibada ili asikike, na mifano ya matamshi hafidhakumullah, kama vile mtu kusema laula Allah wa fulan, ma shaa Allah wa shaa fulan, na mifano wa maneno kama hayo ni yenye kuingia katika ashirku al-asghar wal-iyadhu billah. Wa hakadha akhadhna mas'alatan 'azima wa hiya ma yataallaqu bilhalif. Tukachukua masala mengine yanayofungamana na kuwapa, na tukaona ya kwamba kiapo ni ibada, na tuna kaida yetu walillahi alhamd ambayo daiman ni wenye kuzunguka nayo, wa hiya anna alibada idha thabatat annaha ibada fala yajuzu sarfuha lighairi llah, inapothibiti jambo lolote kuwa ni ibada, basi inakuja ile qaida walioiweka maulama wa tauhid na ulama al-aqida ya kwamba kuipeleka ile ibada kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina. Na tumeona ya kwamba kiapo ni ibada kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan falyahlif billah, yoyote anayetaka kuwapa basi na amwapie Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mfano vile vile wa shirki ndogo, walakin raaina anna rubbama tanqalibu hadhihi almas'ala min ash-shirk al-asghar ila madha? Ila ash-shirk al-akbar. Huenda haya masala ya kumwapia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba asli yake ni shirki ndogo, yanaweza yakageuka kuelekea katika shirki kubwa. Kwa mfano, kama vile mtu amwapie asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia na makusudio ya kumadhimisha na kumtukuza kama vile anavyomtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadhihi alhal Yakunu madha? Yakunu shirkan akbar wal iyadhu billah. Leo biidhnillahi ta'ala, maashara al-ahibba, twaingia katika faslu nyingine muhimu sana. Qala rahimahullah, at-tawassulu wa talabu ash-shafa'a. At-tawassul wa talabu ash-shafa'a. At-tawassul ma'ruf, vile kwa Kiswahili wanasemaje? Kutawasali, sio? Wa talabu ash-shafa'a, na vile vile kuomba shafaa, na maana yake ikiwa si moja basi ni zenye kukaribiana. Na ash-shafa'a, ikhwani fillah, kama wanavyosema wanazuoni rahimahumullah, hiya talabu alkhairi lilghairi au madha at-tawassut lilghairi fi jalbi manfa'a wa daf'i madarra. Hii ndiyo shafaa, at-tawassut lilghair fi talabi manfa'a au daf'i madarra. Wazi ni mwanadamu kuingia kati baina ya watu wawili, kumshufaia yule mmoja katika ya wale watu wawili kwa mwingine kwa ajili ya mambo mawili: ima amletee kheri, mambo anayonufaika kwayo, au amuondolee madhara. Hii ndiyo nini? Hii ndiyo shafaa. Wa bilmithali yattadhihu almaqal. Kwa mfano, muadhin wetu yatafuta kazi kwa kampuni fulani, wazi. Sasa mimi nikaingia kati kumuombea nafasi ile ya kazi. Sasa mimi ninakuwa nimemfanyia nini? Shafaa. Shafaa hii katika talabu manfaa au daf'u madarra? Talabu manfaa, sababu ni manufaa kwake yeye kupata kazi ile aliyoitafuta. Kuna bwana mmoja amehukumiwa kunyongwa ama amehukumiwa kuuliwa, wazi. Akaja mtu akaingia kati akamwombea shafaa na msamaha, hatimaye yule bwana akafanyaje? Akaachiliwa huru. Huwa anakuwa ameingia katikati kumwombea shafaa fi madha? Jalbi manfaa au daf'i madarra? Fi daf'i madarra, kumuondolea yeye nini? Madhara. Wazi. Tayib, kwa hiyo hiyo ndiyo الشفاعة إخواني في الله. قال الشيخ رحمه الله: بماذا نتوسل إلى الله؟ Ikiwa haya mambo mawili, ikhwani fillah, kama tulivyoelewa katika darasa zilizotangulia, hayatafutwi isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hayaombwi isipokuwa kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo asema Sheikh rahimahullah, bimadha natawassalu ila Allah, ni kwa kitu gani tutatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala at-tawassul minhu jaiz wa mamnu'. Kabla ya kukujibu ni vitu gani ambavyo kwamba utatawassal kwavo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakubainishia ya kwamba tawassul iko aina mbili. At-tawassul minhu jaiz, kuna tawassul ambayo kwamba ni jaiz, yenye kujuzu katika sheria ya Kiislamu, ni yenye kutakwa na kutafutwa katika dini yetu ya Kiislamu. Wa mamnu' ay haram, na kuna tawassul ya aina nyingine ambayo kwamba ni haram na ni shirki lau mwanadamu pindi atakapoiendea na kuitafuta tawassul kama hiyo. Qala at-tawassul al-jaiz, akianza na aina ya kwanza ya at-tawassul ambayo kwamba ni yenye kufaa, asema at-tawassul al-jaiz wal matlub, tawassul ambayo kwamba ni yenye kufaa na ni yenye kutafutwa, Huwa at-tawassul bi asma'i llahi wa sifatihi wal amali salih, ni mwanadamu kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukamuomba Allah tabaraka wa ta'ala kupitia majina yake. Ya Rahman irhamni, ya Razzaq urzuqni, ewe mwenye kutoa riziki ni ruzuku mimi, ewe mwenye kurehemu ni rehemu, ila ghairi dhalika min asma'i llahi alhusna. Qala wa sifatihi, na vile vile unatawassal kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amali salih, na vile vile aina ya tatu ni mwanadamu kutawassal na matendo au kwa matendo mema. Wazi? Kwa hiyo kinyume na haya mambo matatu, ikhwani fillah, tawassul kama hiyo haifai, imma iwe ni ushirikina au ima iwe ni uzushi, iyadhan billah. Fatawassul ala kam anwa'? Ala thalathati anwa'. Kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, au mwanadamu kutawassal kwa nini? Kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwamba ni sifa tukufu na sifa njema. Na jambo la tatu kutawassal kwa matendo mema, ikhwani fillah. Kwa hiyo kutawassal kupitia maiti, hilo jambo hakuna katika dini yetu ya Uislamu. Wazi? Kutawassal kupitia makaburi au maiti, ila ghairi dhalika min hadhihi al-umur, hili jambo haliko katika dini yetu ya Uislamu. Qala Allah Ta'ala, sai Sheikh anaanza kutoa dalil kuelezea na kutoa ushahidi kuhusiana na yale maelezo aliyoyatoa ya kwamba tawassul yajuzu kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tawassul kwa matendo mema. Asema qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, walillahi alasmaul husna, na Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa hayo majina yake mazuri. Ikhwani fillah, hadha dalilun ala madha? Dalilun ala tawassul biasma'i llahi tabaraka wa ta'ala. Hii ni dalil, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, ni dalil ya kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, asema Sheikh rahimahullah, na akasema tena Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasila, wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni mbali na makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala, na muzijaalie nafsi zenu na baina ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kinga. Wabtaghu ilayhi alwasila, na mutake kwake yeye nini? Wasila. Asema Sheikh rahimahullah kuitafsiri hii aya akinukuu maneno ya Ibn Kathir rahimahullah, naye akinukuu kwa Qatada rahimahullah, asema ay taqarrabu ilayhi bita'atihi wal amali bima yurdih, basi jikurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Kwa nini? Kwa kumtii Allah tabaraka wa ta'ala, wal amali bima yurdih, na vile vile mujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tayari dalil tushaijua ikhwani fillah, ambayo wanaitumia masufi kujuzisha kutawassal kwa maiti na kutawassal kwa yale makaburi, iyadhan billah. Dalili yao nini? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah Wabtaghu ilayhi alwasila, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mutake kwake yeye alwasila. Na sisi mara kwa mara ni wenye kusema nini? Ya kwamba Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hazieleweki kwa ufahamu wetu na kwa akili zetu, bali ni lazima turegeshe ufahamu wa kufahamu Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa nani? Wa as-salafu salih, ufahamu wa wema waliotangulia, bid'an min as-sahaba wat-tabi'in tabi'i at-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, kuanzia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum, na wale waliokuja baada ya masahaba at-tabi'un, na wale waliokuja baada ya wanafunzi wa masahaba tabi'u tabi'in, na wale waliowafuata wao mpaka siku ya Kiyama. Sisi tunaegemeza ufahamu wetu kwa ufahamu wao, ikhwani fillah. Kwa hiyo ufahamu wa wema waliotangulia, ikhwani fillah, ya hii aya wabtaghu ilayhi alwasila, maana yake qala Ibn Kathir rahimahullah naqlan an Qatada rahimahullah, ay taqarrabu ilayhi bita'atihi, jikurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii yeye, wal amali bima yurdhi, na vile vile kutekeleza matendo na amali zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio maana ya wabtaghu ilayhi alwasila. Wazi? Naam, wala sio maana yake wabtaghu ilayhi alwasila kwenda makaburini kuomba maiti ila ghairi dhalika min ashirkiyat wal iyadhu billah. Iko wazi? طيب. قال وقال صلى الله عليه وسلم أسألك بكل اسم هو لك. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba kwa kusema as'aluka, na kuomba ewe Mola wangu, bikulli ismin huwa lak, kwa kila jina ambalo kwamba ni lako na umejiita wewe mwenyewe tabaraka wa taala. Naam ikhwani fillah, na ndio maana madha hafidhakumullah, yapendekezwa kwa mwanadamu pindi anapomuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala amuombe kupitia majina yake mazuri, ikhwani fillah, kama ilivyokuja katika moja wa hadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema yoyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya majina yake ya Hayyu ya Qayyum, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampatia yale aliyoyaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu ipendekezwa atumie majina ya Allah, pengine unjana madhambi, badala kumwomba Mola wako moja kwa moja Allahumma ghfirli, sema kwa kutumia majina ya Allah ya Ghaffar ighfirli. Taka kurehemewa na kusamehewa na Allah jalla wa ala, sema ya Rahman irhamni, ila ghairi dhalika min asma'illahi alhusna. Qala rahimahullah wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, bado anaendelea ikhwani fillah kutaja hoja na dalil zinazohusiana na atawassul, imma kwa majina ya Allah au kwa sifa zake au kwa nini, kwa matendo mema. Hafidhakumullah. Qala wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam lisahabi alladhi sa'alahu murafaqatahu aljanna, alimwambia nini yule sahaba aliyemuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kuna sahaba aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa lugha ya leo kama vile amepatiwa golden chance, nafasi ya dhahabu kabisa. Mtume amwambia alayhi salatu wassalam, omba. Wazi. Akaenda Kufikiria siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kaulizwa tena na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia kwamba mimi nataka kusuhubiana na wewe peponi. Angalieni himma, ikhwani fillah, ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hawakuwa ni wenye kutokwa na nyute kutokamana na nini? Matamanio ya dunia. Leo hii mmoja wetu ambaye uliza, atakayesema nataka flat, atakayesema nataka gari hili na lile, lakini sahabatu rasulillah suilu radhiyallahu anhum, amwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi naomba kuwa na wewe karibu na kusuhubiana na wewe nikiwa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam famadha qala la? Qala a'inni ala nafsika bikathrati sujud. Wazi? A'inni ala nafsik bikathrati sujud, ikiwa kweli wewe wataka hilo jambo, basi nisaidie mimi kwa kukithirisha sala, yani kithirisha sala za sunna. Wazi? Wa hadhihi الفرصة الذهبية ليست لذلك الصحابي فقط. Hii fursa ni kwa kila Muislamu aliyesikia hii hadith na akataka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, فعليه بماذا؟ بكثرة السجود. واضح؟ نعم. أي الصلاة وهي من العمل الصالح. أسمى شيخ رحمه الله كثرة السجود si yani ukithirishe kusujudu. واضح؟ يعني هنا النبي صلى الله عليه وسلم أطلق بالجزء وأراد الكل. Amemweleza yule sahaba kwa madha, kwa sehemu katika ile sala ambayo ni sujud, lakini amekusudia sala nzima ya sunna. Kwa hiyo akamweleza ya kwamba ikiwa kweli wataka hilo jambo ulilolidai na uliloliomba, basi ni lazima ufanyaje? Ukithirishe kusali sala za sunna. Kwa hiyo ni fursa dhahabia, ikhwani fillah. Waislamu wasiwe na ghafla, wasizembee kuhusiana na suala zima la an-nawafil, hususan salatu an-nafila qabla salati al-fajr, kusali sala ya sunna kabla ya alfajiri. Mwajua fadhila zake kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun min madha? Khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani ya dunia. Naam, 4 rak'at qabla adh-dhuhr wa rak'atayn ba'da adh-dhuhr wa rak'atayn ba'da al-maghrib wa rak'atayn ba'da al-isha, salatu adh-dhuha, ila ghairi dhalika min an-nawafil. Ikhwani fillah, qiyamul layl, salatu al-witr ni vitu ambavyo kwamba vitakusaidia wewe siku ya kiyama. Wazi? Naam. Na vile vile zitasaidia zile ibada zako za sala ambazo kwamba zilikuwa zina mapungufu. Wazi? Naam. Qala Sheikh rahimahullah, baada ya kumaliza tawassul inayojuzu, qala at-tawassul al-mamnu' ay alladhi huwa haram, tawassul iliyokatazwa na sheria ambayo kwamba ni haram. Qala wa huwa du'a'u al-amwat wa talabu al-hajat minhum kama huwa waqi'un al-yawma wa huwa shirkun akbar liqawlihi ta'ala wala tad'u min duni Allah ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin ay min al-mushrikin. Asema hii tawassul, kujikurubisha ambapo kwamba hakujuzu. Qala wa huwa du'aul amwat, mfano wake nini? Ni kuomba maiti yoyote yule atakayekuwa mwema, muovu, mitume, masahaba au watu wa kawaida. Kuomba maiti ni katika tawassul ambazo kwamba ni haram. Qala wa talabul hajati minhum, na kuwaomba mahitajio yake Kutoka kwa wale maiti, iyadhan billah, kama huwa waqi'un al-yawm, kama vile ilivyo hivi leo, ikhwani fillah. Na mpaka leo hii Waislamu walioghafilika ni wenye kuomba maiti, anamwacha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba mikono yake ni kunjufu, iko wazi, yenye kutoa kila mara na kila masaa ila qiyami saa. Anamwacha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mkwasi kwa njia zote zile, anaelekea kwa nani? Kiumbe dhaif kwa pande zote, waliyadhu billah. Wa huwa shirkun akbar, asema na huko kuomba maiti na kuwaomba wao haja zake ni katika nini? Ni shirki kubwa. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wala tad'u min duni llah, na wala usimuombe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfa'uka wala yadhurruk, mambo ambayo kwamba si yenye kukunufaisha wewe wala kukudhuru. Fa in fa'alta, ikiwa utafanya hivyo, kaif, yani kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo asiyoyaweza kuyatekeleza isipokuwa Allah, fa innaka idhan min adh-dhalimin, kwa hakika utakuwa ni miongoni mwa wale waliofanya dhulma, yani minal mushrikin, ni katika washirikina. Sema maulama rahimahumullah, idha utliqa adh-dhulmu fi ash-shari'a falmuradu bihi ash-shirku al-akbar, pindi inapotajwa dhulma na kuachiliwa wazi pasina kubanwa na neno lolote, basi makusudio yake nini? Ni shirki kubwa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa, wal'iyadhu billah. Thumma qala rahimahullah, amma at-tawassul bijahi الرسول صلى الله عليه وسلم كقولك يا ربي بجاه محمد اشفني، فهذا بدعة لأن الصحابة لم يفعلوه، ولأن عمر رضي الله عنه توسل بالعباس حيا بدعائه ولم يتوسل بالرسول صلى الله عليه وسلم بعد موته، وهذا التوسل قد يؤدي للشرك، وذلك إذا اعتقد أن الله محتاج لواسطة بشر كالأمير والحاكم، لأنه شبه الخالق بالمخلوق. ولمعرفة المزيد من التفاصيل وأدلة هذا الموضوع يراجع رسالة التوسل وأحكامه وأنواعه للشيخ الألباني رحمه الله. أسمى شيخ رحمه الله ataja aina nyingine ya tawassul ambayo kwamba ni uzushi, ikhwani fillah, wala haiingii katika ushirikina. Qala amma at-tawassul bijahi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ama kutawassal na kujikurubisha kwa cheo cha mtume sallallahu alayhi wasallam na utukufu aliokuwa nao mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi? Qala ka qaulika, kama vile wewe useme ya rabbi bijahi Muhammad ishfini, ewe Mola wangu na kuomba kupitia utukufu aliyokuwa nao Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nipoze ugonjwa wangu. Wazi? Yani wamuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kupitia cheo na daraja na manzila na utukufu aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Sheikh rahimahullah, fahadha bid'atun, huu ni uzushi. Wazi? Huu nini? Ni uzushi. Kuna watu humuomba Allah, Allahumma ya Rabbi bijahi Muhammad zawijni, bijahi Muhammad urzuqni, bijahi Muhammad ighfir li dhunubi. Haya yote ni uzushi, ikhwani fillah. Limadha?
Asema lianna sahabata lam yafalu, kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo jambo hawakulifanya. Alifariki Mtume au hakufariki? Alifariki. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Je, alipokufa Mtume alayhi salatu wassalam, masahaba walimwelekea Mtume alayhi salatu wassalam na kuelekea katika kaburi lake ya kwamba ya Rabbi bijahi nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aghithna? Abadan, hawakufanya hivyo, bali asema wali anna Umar radhiyallahu anhu tawassala bil Abbas hayyan biduai, lakini Umar radhiyallahu anhu alitawassal kwa dua ya nani? Kupitia dua ya Al-Abbas ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa yuko hai. Kulitokezea ukame siku moja, ikhwani fillah, Umar radhiyallahu anhu akatawassal na kumwenusha Al-Abbas radhiyallahu anhuma na kumwambia omba dua. Walillahi alhamd, akaomba dua, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia wao mvua. Qala walam yatawassal birrasul sallallahu alayhi wasallam ba'da mauti, lakini Umar radhiyallahu an, bali asiyekuwa Umar kadhalik sairu sahaba na masahaba wengine, hakuna hata mmoja aliyetawassal kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi ni jambo lenye kuonyesha ya kuwa hili jambo lilikuwa halifai baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwa walielewa ya kwamba anayestahiki kuombwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni madha fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Asema wa hadha at-tawassul qad yuaddi ila shirk, pamoja ya kuwa tawassul kama hii kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia cheo cha Mtume, daraja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na utukufu wa Mtume alayhi salatu wassalam ni uzushi, lakini vile vile huenda hilo jambo na uzushi wake likakupelekea wewe kuingia katika ushirikina. Wazi? Kaifa dhalika, vipi? Asema wadhalika idha i'taqada anna Allah muhtajun liwasitati basharin kalamiri walhakim, na hilo ni pale pindi atakapoitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhitaji mtu wa katikati ambaye kwamba ni mwanadamu kama vile kiongozi ama hakim. Atakapoitakidi hilo jambo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhitaji mtu wa katikati ili asikie dua zetu na apokee maombi yetu, hilo jambo litakuwa nini? Litakuwa ni ushirikina, waliyadhu billah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kwa hiyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu, je, yuhitaji mtu wakati na kati? Ma yahitaji, ma yahtaj, hafidhakumullah. Naam, na hapo mwanadamu atakuwa amemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe. Wazi, kama tulivyopiga mfano katika darsa iliyotangulia au zile za nyuma, ya kwamba yoyote anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia makaburi au kupitia maiti, huyu anakuwa pamoja na kuwa amefanya ushirikina, lakini anakuwa amemfananisha Allah na kiumbe wake. Anayetaka kwenda kwa kiongozi anakwenda moja kwa moja. Na Musa, wataka kumfikia gavana sahihi, utakwenda kwake? Bila shaka kuna baadhi ya njia na vichochoro ni lazima ufanyaje, Upite ndio umfikie kiongozi wako. Kwa hiyo vile vile yule anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia viumbe vyake, huyo anakuwa amemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na nani? Na viumbe vyake, ikhwani fillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji wasita, hahitaji mtu wa katikati ili wewe umuombe Allah au ili wewe maombi yako yafike kwa nani? Yafike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na asema Sheikh rahimahullah, kwa wale wenye kufuatilia vitabu vya kielimu, anayetaka ufafanuzi kwa zaidi na kwa kina zaidi basi naangalie kitabu cha Sheikh Albani rahimahullah ambacho kwamba amekiita At-Tawassul wa Ahkamuhu wa Anwa'uhu. Naam, ni risala nzuri sana inayoelezea tawassul kwa vigawanyo vyake vyote na vile vile kwa maelezo zaidi kabisa, wazi, pamoja na dalili zake. Thumma qala Sheikh rahimahullah, hal yahtaju ad-du'a liwasitati bashar? Pale unapotaka kumuomba Mola wako subhanahu wa ta'ala ibada ya dua, je, wewe unayetaka kuomba ni mwenye kuhitaji wasita, mtu ambaye kwamba atakuwa ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Asema Sheikh rahimahullah, la yahtaju ad-du'a liwasitati bashar. Dua na ibada ya dua, pindi mwanadamu anapomuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, hahitaji mtu wa katikati ambaye atakuwa ni baina yake yeye na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo halifai. Kwa nini halifai? Asema liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wazi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa lugha nyepesi kabisa, ambayo kwamba hata yule mtu ambaye kwamba ni mchanga katika lugha ya Kiarabu ni mwenye kuelewa haya maneno. Wa idha sa'alaka ibadi, na pindi watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, fa inni qarib, basi mimi niko karibu. Sasa wewe wahitaji wasita kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba yuko karibu na wewe, ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini, ikhwani fillah. Na ndio maana siku moja tukapiga mfano imma hapa au kwengine, ya kwamba mtu yuko mbele yako na wewe wamtaka kumuita yule bwana. Kwa mfano huyu hapa Musa yuko mbele yangu, sasa mimi naweza kumuongelesha moja kwa moja, yaingia akilini nimwambie Awadh, kemumwambie Musa kadha wa kadha wa kadha, taonekaniwa mimi ni mjinga, alaisa kadhalik? Sasa ikiwa kwa mwanadamu utaonekaniwa wewe akili zako ni punguani, fakaifa birabbil makhluq, vipi Mola wa huyu kiumbe unamjaalia wasita baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Fahadha amrun ghayru ma'qulin wallahu almusta'an. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile neno lake la Mtume sallallahu alayhi wasallam linaloonyesha ya kwamba dua haihitaji wasita, ya kwamba mtu amuombe mwanadamu amfikishie maombi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, kuambia masahaba zake, innakum tad'una sami'an qariba. Walipokuwa masahaba wamenyanyua sauti zao siku moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia nini? Arbi'u ala anfusikum, zioneeni huruma nafsi zenu. Innakum tad'una sami'an qariba, hakika nyinyi ni wenye kumuomba nani? Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ni mwenye kusikia maombi yenu na vile vile yuko karibu na nyinyi. Wa huwa ma'akum ay bi'ilmi, Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi. Sheikh rahimahullah akaweka taaliq fupi sana yenye maana kubwa ya kiaqida, ikhwani fillah, aliposema ay biilmi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake. Wazi Musa? Tayib, kuyaweka wazi zaidi masala haya kisha tuendelee, ikhwani fillah. Awadh, utakapoulizwa aina Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Faljawabu huwa Allah subhanahu wa ta'ala fi samaa, Allah jalla wa ala yuko mbinguni. Wadalil arrahmanu ala al'arshi istawa aamintum man fi samaa. Unaposujudu unasema subhana rabbiyal a'la. Yule kijakazi aliyoulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, aina Allah? Qalat fi samaa, akasema Allah yuko mbinguni. Tayib, linakuja swala la pili, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbinguni, je, hal Allah subhanahu wa ta'ala maana? Je, Allah yuko pamoja na sisi? Bila shak Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Na hii aqida sisi na hawa ndugu zetu masufi ni wenye kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Lakini farqi inakuja hapa unapoulizwa awadh, Allah jalla wa ala, wewe umesema yuko mbinguni, fakaifa huwa maana, yeye yuko pamoja na sisi vipi? Ndipo pale sasa masufi wakakwambia Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan, Allah jalla wa ala hayuko mbinguni, yuko kila sehemu. Wazi? Ma huwa dalilukum, dalili yenu nini? Wakasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko pamoja na nyinyi popote mulipo. Hadha dalil am laysa bidalil? Hadha dalil. Lakini je, hivi ndivyo walivyoifasiri hii aya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam? Aiwa, kwa hiyo tuarejea pale pale, lazima ikhwani fillah, uelewa wetu na ufahamu wetu usuhubiane na uambatane na uelewa na ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii aya wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko pamoja na nyinyi, ay biilmihi, kwa elimu yake. Lakini yeye mwenyewe dhati yake yuko wapi? Yuko mbinguni. Na ndio maana wakasema ulamaul aqida rahimahumullah, anna man i'taqada anna Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan fahuwa kafir. Yoyote anayeitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila sehemu, huyo mtu ikiwa yuwajua hilo jambo na ashasimamishiwa hoja na akapinga, basi huyu ni kafir. Ukisema Allah yuko kila sehemu, tutakuuliza swali, kwenye pipa la taka Allah yupo? Iyadhan billah. Tujibu, ewe unayesema Allah yuko kila sehemu, sehemu ya kufanya haja kule choni Allah yupo? Bila shaka, iyadhan billah, hayupo. Ndipo pale Ahlus Sunna wakasema Allah yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake. Ukiwa kule choni Allah yuwajua kwa ilmu yake, wewe uko kule na wafanya nini? Ukiwa msikitini Allah yuwajua uko wapi na wafanya nini. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na sisi masaa 24, lakini kwa ilmu yake. Yeye mwenyewe dhati yake yuko wapi? Yuko mbinguni. Hafidhakumullah. Kwa ndio maana hapa Sheikh akasema wa huwa ma'akum ay biilmi, kwa elimu yake. Rawahu al-Imam Muslim rahimahullah. Thumma qala al-Sheikh rahimahullah, hal yajuzu talabu ad-du'a min al-ahya? Je, yajuzu kutaka kuombewa dua kwa mtu ambaye kwamba yuko hai? Kumwomba maiti ishatangulia, haifai, mara kwa mara ni yenye kurejelewa, haifai kumwomba maiti.
Lakini je, kumtaka ndugu yako Muislamu ambaye kwamba yuko hai akuombee dua, hili jambo la juzu? Qala rahimahullah, yajuzu talabu ad-du'a min al-ahya lal amwat. Yajuzu kutaka kuombewa dua kwa ndugu yako ambaye kwamba yuko hai, lakini sio nani? Sio maiti. Qala ta'ala yukhatibu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hayyan wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Allah subhanahu wa ta'ala anamkhutubia mtume wake alayhi salatu wassalam hali ya kuwa yuko hai, anamwambia wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat katika surati Muhammad, na muombe Mola wako na umtake msamaha kutokana na madhambi yako, na vile vile umtake msamaha kutokana na madhambi ya waumin wa kiume na wa kike. Yani waombee dua kwa Mola wako, waombee maghfira kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa fil hadith as-sahih alladhi rawahu at-Tirmidhi, na katika hadith sahih ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah, qal anna rajulan ضرير البصر أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ادعو الله أن يعافيني. Mwaijua ile hadith ambayo kwamba ni maarufun wa mashhurun ladaykum hafidhakumullah. Kuna sahaba mmoja alikuwa na matatizo ya macho na ugonjwa wa macho, ikhwani fillah, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia nini? Ya Rasulullah, ud'u Allah an yuafiyani. Mtume bado yuko hai, intabihu, sio maiti, bado mtume yuko hai. Alifatwa na huyu sahaba na kuombwa ya kwamba niombee Mola wako subhanahu wa ta'ala anipoze haya matatizo ya macho yaliyonipata. Fahadha dalilun ala madha? Ala anna talaba ad-du'a min al-ahya amrun jaiz. Kutaka kuombewa dua kwa watu ambao kwamba wako hai ni jambo lenye kujuzu, hafidhakumullah. Iko wazi inshallah. Tayib. Qala الشيخ رحمه الله, akiendelea na masala mengine hafidhakumullah, asema ma hiya wasitatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wasita baina yetu sisi na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wazi? Mtume alayhi salatu wassalam ni wasita baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini suala liko hapa ikhwani fillah, ni wasita baina yetu sisi na Allah katika jambo gani? Wazi? Katika jambo gani? Kwa hiyo sikiliza jawabu. Qala rahimahullah, wasitatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hiya at-tabligh. Ule uwasita, ukati na kati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala ni wasita wa kutufikishia sisi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas. Dalil, qala ta'ala, ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, fikisha yale uliyoteremshiwa na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Alaysa kadhalik? Lakini katika mambo mengine ukitaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wasita wa mtume. Wasita wa mtume hauingii hapo, unamuomba Mola wako moja kwa moja. Lakini katika kule kuielewa dini, kuelewa sala tano, adhuhuri kuwa ni rakaa 4, alasri ni rakaa 4, magharibi 3, alfajiri 2, na zaswaliwa vipi, Tahiyatu ikoje? Ukikosa rakaa moja unafanyaje? Zaka yatolewa vipi? Haji yafanywa vipi hiyo ibada? Saum masaili yake ni yapi? Ahkam zake ni zipi? Na kila aina ya masaili yanayofungamana na dini, ikhwani fillah, hatuwezi tukayaelewa isipokuwa kupitia nani? Kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi tunamwabudu Allah vile anavyotaka kupitia nani? Kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo ukuta na ndiyo wasita na ndiyo kizingiti wetu sisi kufahamu yale aliyopewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wazi? Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ashhad, jawaban liqawli as-sahaba nashhadu annaka qad ballaghta, rawahu al-Imam Muslim. Na vile vile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba ni dalil na ni hoja juu ya haya masala, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Allahumma shhad, ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, kuwa ni shahidi na kuwa ni mwenye kushuhudia. Hili tamko Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema pale walipomjibu masahaba wake na kumwambia naam, sisi ni wenye kushuhudia ya kwamba wewe umefikisha ujumbe wa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wazi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wasita baina yetu sisi na Allah, lakini katika nini? Katika kutufikishia sisi dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Qala rahimahullah, mimman natlubu shafa'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kama mnavyoelewa, Mtume wetu alayhi salatu wassalam katika mambo aliyopewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni ash-shafa'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa aina tofauti tofauti za shafaa. Mtume anamiliki shafaa kwa ammi yake, shafaa kwa umma wake kuhesabiwa matendo yao kwa haraka, shafaa kwa watu wa peponi waingizwe peponi, shafaa kwa wale almuwahidun watakaoingizwa motoni wataombewa shafaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi? Kwa hiyo Mtume ana sampuli kama hizi za shafaa, na sisi ni wenye kumwomba Allah katika dua baada al-adhan, alaysa kadhalik, kwamba sisi twataka ile shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukishaelewa ya kwamba Mtume anamiliki hizi shafaa ambazo kwamba mimi na wewe twazihitaji, twamuomba nani? Qala natlubu mimman natlubu shafa'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, nani twafaa tumuombe shafaa aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala natlubu shafa'ata ar-rasul alayhi salatu wassalam min Allah. Shafaa hizi za Mtume twamuomba nani? Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul lillahi shafa'atu jami'a, waambie e Muhammad, lillahi shafa'a jami'an, shafa'a zote ni za nani? Ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa Allah ndiye anayemiliki hizo shafaa, wa kuombwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume si shafaa zake, ametunukiwa na kupewa zile shafaa na Allah, lakini asili ya mwenye shafaa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka zile shafaa muombe muhusika ambaye kwamba nani? Ni Allah tabaraka wa ta'ala. Qala wa'allama sallallahu alayhi wasallam as-sahabiyya an yaqul Allahumma shaffi'hu fiyya. Wazi? Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuelimisha sahaba wake aseme katika hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imam Tirmidhi rahimahullah, aseme Allahumma shaffi'hu fiyya, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, nijaalie mimi ni mwenye kupata shafaa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi? Kwa hiyo hufai kusema na kumuomba Mtume shafaa direct, lakini wafaa useme nini? Allahumma shaffi'hu fiyya, sababu yeye ndiye aliyepewa zile shafaa na Allah. Kwa hiyo wewe unamuomba Allah direct akupatie shafaa kupitia nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inni ikhtaba'tu da'wati shafa'ata yawm al-qiyama man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Naam, hakika mimi nimeificha da'wa yangu na dua yangu ya shafaa siku ya kiyama kumwekea yoyote yule atakayefariki katika umma wangu, la yushriku billahi shay'a, ambaye hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Hawadh, hapa tupata faida moja pale aliposema man la yushriku billahi shay'a. Faida gani? Ahsan, ya kwamba asiyemshirikisha Allah, hilo ni sharti ya kupata nini? Shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa kweli wataka shafaa na uombewe shafaa, miongoni mwa masharti ya shafaa ni mawili. La kwanza, utakapoitaka hiyo shafaa muombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, jitahidi usiwe mshirikina. Ukiwa mshirikina, basi hiyo shafaa ujue umeshaikosa, waliyadhu billah. Qala rahimahullah, hal natlubu ash-shafa'ata min al-ahya? Asema Sheikh rahimahullah, je, sisi twapaswa kuomba shafaa, yani maombezi kwa watu ambao kwamba wako hai? Je, yajuz kutaka shafaa, maombezi kwa watu ambao kwamba wako hai? Qala rahimahullah, natlubu ash-shafa'ata min al-ahya fi umuri ad-dunya, sisi yajuzu kuomba maombezi na shafaa kwa watu ambao kwamba wako hai, lakini katika mambo yanayofungamana na ulimwengu, kama vile mwanadamu kutaka kazi, wazi, kuombewa msamaha, asiadhibiwe, asipate jambo fulani, ila ghairi dhalika, lakini katika mambo ya dunia. Ikhwani fillah, qala Allah ta'ala, atoa ushahid kwa neno la Allah jalla wa ala, qal man yashfa' shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, ay nasibun min wizriha. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayemshufaia ndugu yake shafaa nzuri, yakul lahu nasibun minha, atapata nini? Fungu la ujira na thawabu kutokamana na yale maombezi aliyomwombea ndugu yake. Waman yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, na yoyote atakayemwombea ndugu yake shafaa na maombezi mabaya, basi atapata madhambi kadri ya ile shafaa aliyomwombea, iyadhan billah. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kulitilia mkazo na kulisisitiza hili jambo ambalo kwamba leo Waislamu wengi wamelipatia nyongo la kusaidiana, kuombeana shafaa na maombezi. Mtume asema ishfa'u tujaru, ombeaneni maombezi na shafaa, mutapata thawabu na mutalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na yatosheleza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika surati Al-Maida pale aliposema Allah jalla wa ala, wataawanu ala madha, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni Katika mambo ya kheri, mambo mazuri na mambo ya uchaji Mungu. Ikhwani fillah, hiyo ni asili katika masala ya kusaidiana, maashara alahibba. Thumma qala rahimahullah almas'ala alakhira fi hadha alfasl, mas'ala ya mwisho katika faslu yetu hii ya ash-shafa'a na at-tawassul. Qala hal nazidu fi madhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Mas'ala mazito sana ikhwani fillah. Sheikh rahimahullah amemalizia kwayo. Qal, je, yajuzu kwetu sisi kuzidisha katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume alayhi salatu wassalam kusifiwa ni jambo ambalo kwamba ni jaiz na ni jambo ambalo kwamba liko katika sheria yetu, na Mtume alayhi salatu wassalam kusifiwa, hili jambo liko katika nini? Dini yetu na sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini suala aliloliuliza Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah katika risala yake hii, khudh aqidatak, chukua aqida yako, min alkitabi was sunnati sahiha, kutoka katika Qur'an na sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, yajuzu kuvuka mipaka na kuongeza katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa kuwa twampenda sana, basi tumsifu na tupetuke mipaka katika kumsifu Mtume. Qala rahimahullah, la nazidu fi madhihi, hatuongezi wala hatuzidishi katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Qala ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Mola wake, waambie ewe Muhammad, innama, hakika si lenginelo, ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu kama vile nyinyi ni wanadamu. Nala kama mnavyokula, naoa wanawake kama mnavooa, wazi, napatwa na dhiki kama mnavyopatwa na dhiki, natafuta maisha ya dunia kama mnavyotafuta maisha ya dunia. Mimi ni mwanadamu kama vile nyinyi, wazi. Tofauti yangu na nyinyi, innama au yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, mimi nateremshiwa na vile vile nafunuliwa wahi na nani? Na Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Wazi. Kadhalika waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika mwenyewe asema, la tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, musinisifu wala msipetuke mipaka katika kunisifu kama vile walivyomsifu nani? Manasara Isa ibn Maryam. Wazi. Manasara walipetuka mipaka wakafanya ghulu katika kumsifu Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huruma aliyokuwa nayo na mapenzi aliyokuwa nayo kwa umma wake aliwaambia nini? La tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, musipetuke mipaka katika kunisifu mimi kama vile walivyofanya nani? Manasara kwa mtume wao Isa ibn Maryam. Sasa wako wapi wale wanaodai mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na kutokamana na hadithi kama hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tutruni, musivuke mipaka katika kunisifu mimi. Leo hii wanasema basharun la kalbashar, mwanadamu si kama mwanadamu. Na Allah amemwambia nini mtume wake? Qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu kama vile nyinyi ni wanadamu. Na leo jamaa zetu wasema nini? Basharun la kalbashar, waliyadhu billah. Sasa tuangalie mashairi yenu ya kipotofu ama tuangalie Qur'an? Bila shaka tutaangalia nini? Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Iliyotuelezea na kutufahamisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiumbe kama vile wanadamu na viumbe wengine. Faqala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innama ana abdun, hakika mimi ni mja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hamuna budi kunisifu, qal faqulu abdullahi wa rasuluhu, simwataka kunisifu, semeni Abdullah, mja wa Allah, wa rasuluhu, na mjumbe na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadith rawahu al-Bukhari rahimahullah. Kisha sema Sheikh, al-itra huwa al-mubalaghatu fi al-madh. Neno al-itra ni kuvuka mipaka katika kusifu jambo lolote, ikhwani fillah. Haya ni masala muhimu, ikhwani fillah, wala hatutorefusha sababu kitabu chetu ni risalatun wa hiya ibara limadha lilmubtadiin, lilmubtadiina, ikhwani fillah. Kwa hiyo tupata faida kubwa sana ya kiaqida na ya kitauhid ya kwamba kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumvukia mipaka na kumpatia sifa ambazo kwamba hastahiki, mpaka kufikishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika daraja ya uluhiyya, daraja ya uungu, na kupewa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka huu ni ushirikina, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hauridhii ushirikina kama huo. Wa bihadha alqadri alkifaya, nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ثم يتبعون أحسنه، والحمد لله رب العالمين.